Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. E ndugu Mtanzania, mtu mwenyeji wa Tanzania na mgeni ukae Tanzania, na hata wale ambao wanakaa nje na Tanzania. Napenda sana tujifunze somo moja katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 20. Pale utaona kwamba ukianza kusoma utaelewa zaidi kwamba Eliya mtumishi wa Bwana kama nabii wa Bwana, dunia ikishakuwa imechanganikiwa, dunia ikiwa imemsahau Bwana, kipindi kile tunaangalia kwamba Israeli inategemea sana, nyumba ya mfalme inaamini sana kuhusu mambo ya kishirikina, mambo ya kishetani. Hawataki kumuhusisha Mungu, wanaamini mambo ya kishetani na wanamsahau Bwana Mungu wao. Basi hasira ya Mungu iliwaka ndani ya Eliya. Eliya kama mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba, akasema hivi, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu na tumfuate, ikiwa Baali ndiye Mungu mfuate. Akasema hivi, akawakusanya watu wote, watu wote, yeye mwenyewe. Yaani kama wewe mtumishi wa Mungu unawakusanya watu wewe mwenyewe, sio kwamba Mungu amekuambia kwamba kawakusanya, ila unawakusanya wewe kwa sababu Mungu unaona ndani yako kuna kitu ambacho kinakuambia ndani yako, ujasiri ulionao na kujiamini kwamba hapa ni wakati wa kumdhihirisha Mungu. Basi akawakusanya watu wote akawaambia, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuateni, na ikiwa Baali ndiye Mungu mfuateni. Kwa hiyo kuna mahali ambapo unafika unaiuliza jamii kwamba mnasita sita katika mawazo mawili hata lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu basi mwabuduni huyo, lakini ikiwa Baali ndiye Mungu abuduni huyo. Basi tunajifunza katika haya yote kwamba Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, yeye Bwana ndiye Mungu. Hapo itakuja kudhihirika baadaye, anawaambia kwamba basi ichukueni tu ujenge, tukusanyike hapa katika mlima, na kila mtu nyie mtatoa sadaka na mtamwita Mungu wenu kwa namna yenu na utaratibu wa ibada yenu, ili Mungu ashuke, Mungu ashuke na awahudumie. Lakini huku akasema na mimi nitafanya hivyo. Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu anastahili kuabudiwa, na huyo tumfuate, na Israeli ijue ya kwamba huyo. Lengo lilikuwa ni kutambulisha mtumishi wa kweli ni yupi, lakini pia lengo lilikuwa ni kumtambulisha Mungu wa eneo hilo ni yupi. Kuna muda mwingine tunatawaliwa na nguvu ambazo sio nguvu za Mungu katika eneo tunaloishi. Sasa kuna wakati nitakiwa utumie kanuni hii ya kwamba na tufanye ibada, Mungu wa kweli na adhihirike. Wao si wao wanafanya ibada kila siku, na mimi nafanya ibada kwa Mungu. Ijulikane Mungu wangu, je, ni wa kweli ama ni wa uongo? Kama ni Mungu wangu wa kweli, na ijulikane leo. Ndipo watu waliomba wakachanja machale, walilukaruka, walifanya ibada zao, wale wakuu wa mapepo, wale wa manabii wa shetani, wale manabii wa upande wa Yezebeli walijichanachana miili yao. Ndipo akaendelea kuwadhihaki, kwa sababu Eliya alijua kwamba Mungu wao hawezi kuwajibu kwa namna yoyote, Mungu wao hawezi kuwajibu kwa namna yoyote. Hivyo aliendelea kuwadhihaki, akasema labda amelala, mwamsheni, au atakuwa na safari huyo, mwamsheni, atakuwa bize, labda itakuwa hivyo. Kumbe unajua ya kwamba wale tuwe ni watu ambao tuko huru, tunaamini na tunajiamini. Yaani tunaamini na tunajiamini sisi wenyewe, tunamwamini Mungu na sisi wenyewe tunajiamini. Yaani tunamkubali Mungu na sisi wenyewe tunajikubali. Anywhere we can fit, tunaweza tukadeclare everywhere that God is. God is really. You can declare everywhere. Haijalishi hapo pana nguvu ya shetani namna gani. Nataka nikwambie kwamba ujue ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Anywhere, kwenye tatizo lolote, kwenye jambo lolote, hautakiwi kumkweza adui, bali jua ya kwamba Mungu ana nguvu kuliko shetani. Mungu ana nguvu kuliko hao wengine wote. Kwa declare imani yako kwamba yeye Bwana ndiye Mungu. Haijalishi mnaamini vitabu gani, watu wanapiga dua zao, lakini dua ni nini watakazopiga? Watatamka laana zao, watanena usiku, watanena mchana, lakini Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu na anastahili kuabudiwa mahali popote pale, na majira yote lazima tumwabudu Mungu ambaye ni kweli. Kwa hiyo yeye Eliya ilivyofika zamu yake, wale wakashindwa, pamoja na kujichanja, pamoja na kuinama, pamoja na kucheza, pamoja na kuluka, Mungu wangu hakuwajibu.
Yaani yule shetani. Lakini kabla ya hapo walisema maneno haya ni mema, kwamba ni vizuri ulivyosema Eliya. Kwa hiyo tunaweza tukaje tukafanya, maana the way walikuwa wanafanya, wamewahi kufanya wapendwa. Hawa watu wamewahi kufanya, wamewahi kushusha moto, ibada zao huenda moto umewahi kushuka, ndio maana walikubali wakajiamini, hakikuwa kitu kipya kwao. Kwa hiyo wakaona hizi tushazoea. Kwa hiyo hawa watu, ndio maana ukikutana na watu utakuta wachawi wanajiamini sana, utakuwa unasema dogo, hautaamka. Yaani mchawi anakutambishia, mganga anakutambishia, anajiona kwamba ka kitu kadogo sana, lakini nikwambie wachawi wote wanajiamini, lakini jua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu zaidi. Declare, nena neno lolote mbele ya yule shetani, usikubali ukamwacha na ujasiri. Nena neno lolote, na ndipo anasemaje katika maandiko tunamwona Eliya anajenga madhabahu mawe 12, hesabu ya wana wa Israeli. Kwanza anajenga madhabahu ya kimungu, kwa maana mpendo, unavyoenda popote kule, jenga madhabahu ya kimungu ndani yako. Jenga madhabahu kama wewe ni mtu ambaye unaamini imani ya Roho Mtakatifu, jenga madhabahu inayoendana na Roho Mtakatifu. Lazima taifa lijue ya kwamba yeye ni Mungu, lazima watu wajue ya kwamba yeye ni Mungu. Nenda kajenge madhabahu mahali popote pale, madhabahu inaweza ikawa ndani ya moyo. Nenda kanene habari ya Mungu, usinyamaze mpendo. Nenda mwambie, waambie watu na ijenge madhabahu yako, ijenge madhabahu ya kweli, ijenge madhabahu ya kweli. Akajenga madhabahu, akaweka sadaka juu ya madhabahu. Kwa hiyo sadaka inatolewa wapi kwenye madhabahu? Hiyo sadaka. Haya, akaagiza watu mwageni maji. You know, watu wanapenda, wale watu wanaelewa kwamba Mungu anaweza kashuka kwenye ukavu, pengine kukaa na kamoto ambapo Eliya amechochea. Eliya akanyamazisha hizo kelele, akasema wasije wakahisi kwamba kuna kamoto nimeweka chini ama kuna kana namna yoyote nimefanya ujanja ujanja moto ukashuka. No, it's when that you need to declare. Baba yetu ana nguvu, Mungu ana nguvu. Kwa hiyo yeye hakuona kitu cha ajabu. Eliya akawaambia, leteni, mwageni maji mapipa 4. Wakaleta maji wakamwaga mapipa 4. Ndipo alipoanza kuita akasema, e Mungu, na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako. E Mungu, na ijulikane, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. E Mungu, na ijulikane leo ya kwamba wewe, mimi ni mtumishi wako. Yaani kuna mazingira tunapita hadi watu wanaanza kutuona sio wa kawaida, we are normal. Sasa kuna mazingira you need to declare that God, let reveal, let them know that I am your servant. Let them know that I am your servant. It is the time when you need to declare that the people must know, shall know that you are the servant of God. Kuna mazingira umepita na wamekudharau. Kuna mazingira umepita yamekuona ni wa kawaida sana, you are a normal one. Sasa nitakiwa ufike wakati you shall declare and the people shall be delivered and the devil kingdom shall cry and shall be ashamed. Wakati huo anashusha, anasema, akasema tena kitu kingine. Kwa hiyo ananena kitu cha kutambulisha ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Mungu, nitambulishe ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Haijalishi nina hali gani, lakini Mungu, naomba nitambulishe kiuchumi ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Naomba nitambulishe kihuduma ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Naomba ijulikane ya kwamba watu watakaponiona waone kwamba si kwamba ni mtumishi wa familia, si kwamba nimetumwa na fedha, si kwamba nimetumwa na uchumi, bali ninasema Mungu, ninataka watu wajue ya kwamba wewe ni Mungu. Watu wajue ya kwamba wewe ni Mungu. My God, nataka watu wakujue ya kwamba wewe ni Bwana katika jina la Yesu. Asante Mungu. Akasema tena ya kwamba ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu katika Israeli. Wapendwa, Tanzania ni nchi yetu. Tanzania ni nchi yetu. Kila eneo unalo kanyaga ni la Mungu na ijulikane leo. Hakuna mahali ambapo wamesetwa wachawi watabaki salama. I will declare that let the people know that you are the God of this land. You are the God of this land. Kuna mahali, hakuna mahali ambapo mashetani ni nyumbani kwao. Hakuna mahali ambapo shetani ni nyumbani kwake. Shetani hana makazi, hana mamlaka kumiliki ndoa yako, hana mamlaka ya kumiliki familia yako, hana mamlaka ya kumiliki kila kitu kwenye maisha yako. I say katika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 18, anza 18, soma pale utaelewa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Waambie watu watabilie makubwa, hata kama umemwagia maji, waambie kwenye maji haya Roho Mtakatifu anashuka. Ninamwamini ya kwamba hata kama nimepitia kwenye ukavu, lakini yuko Bwana atakayeni ira papa sharabo yaramamashakarabo yunarekeshete katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue, Mungu akupe baraka, Mungu akuinue, akufikishe katika mahali pa enzi ambayo ni hatima yako katika jina la Yesu, na kuombea ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Asante. Kwa majina naitwa Yeremia Daniel Silungwe, Yeremia Daniel Silungwe. Ubarikiwe na Bwana. Amen.